Pale ambako wewe upo na kwa kiasi kikubwa zinakufikia kwa usikivu wa hali ya juu. Niambie uko wapi na unazifuatilia au unazipata taarifa hizo ukiwa maeneo gani? Mimi naitwa Kevin Novat, endelea kuungana nami katika taarifa zingine, uchambuzi pamoja na taarifa kwa undani. Hivi sasa fukuto ni kuhusiana na usajili wa timu mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, kwa maana huko duniani. Baadhi ya vitu vinavyozungumzwa kwa ukubwa ni kuhusiana na usajili, klabu ya Simba, Yanga hapa nyumbani na klabu zingine za Azam ambazo zimesajili uzuri kweli kweli, kwa mujibu wa taarifa. Ndivyo tunavyosubiri pia msimu utakapoanza. Je, yaliyomo yamo? Lakini hivi sasa mpaka ninavyozungumza, Simba hawajatambulisha wachezaji wazidiwa wawili, zaidi ya mchezaji mmoja, Moses Patrick Phiri ndiye alitambulishwa mpaka hivi sasa. Miongoni mwa wachezaji wanaotajwa ni wengi kweli kweli, lakini bado hawajatambulishwa rasmi kupitia kurasa mbalimbali za kijamii zinazohusiana na club, lakini hata watu wenye mamlaka hiyo bado hawajazungumza. Ni kweli kuwa klabu ya Al Ahly pamekuwa pagumu kwa Luis Miquissone kuonesha uwezo wake, huku taarifa nyingi zikimhusisha na kuondoka nchini Misri pale Cairo. Kuna baadhi ya timu zimeulizia uwezekano wa kupata saini ya Luis Miquissone, za kaskazini zikitoa ofa ya kumnunua huku za kusini zikimhitaji kwa mkopo. Al Ahly mpaka sasa hawajaanza mazungumzo na klabu iwaye yoyote juu ya nyota huyo raia wa Msumbiji, wakiwekeza nguvu zao kubwa kwenye kumaliza ligi na kusikiliza mapendekezo ya kocha mpya ambaye amejiunga na klabu hiyo hivi sasa. Taarifa za uhakika kwa mujibu wa vyanzo vyangu ni kuwa Luis Miquissone hana tatizo na kurejea Tanzania, lakini inasalia kuwa klabu yake ndiyo yenye maamuzi kwa sasa kwa kuwa wana mkataba naye. Mchezaji pia anaamini anaweza kung'aa akiwa na Al Ahly. Klabu ya Miquissone na agents wake watakaa kujadili juu ya hatima yake, ikiaminika mwishoni mwa msimu huu ama msimu humo pia issue itakuwa tayari. Still a lot of cover concern Operation Konde Boy, but for now we are just getting started. Let's wait and see what come next. Kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kuhusu Luis Miquissone, ziko taarifa mbalimbali pia kupitia wanahabari ambao ama wachambuzi ambao pia wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu swala hili na kutueleza kwa ukaribu, wakiwemo kina Mick Junior, lakini pia wamekuwa kina Nuh Adams ambao na wenyewe wanaeleza kuhusiana na kile wanachokifahamu kuhusiana na Luis Miquissone, lakini kile kinachoendelea kuchukua nafasi katika klabu yake hiyo ama alipo hivi sasa, licha ya kwamba kocha mpya anadaiwa ni miongoni mwa watu ambao anahitaji kuweza kupata replacement ya Luis Miquissone kwa ajili ya kupata mchezaji mwingine, na hivyo lazima aondoke ili kuweza kufanya mabadiliko hayo kwa Luis Miquissone, ambako inatajwa Luis Miquissone kwa hakika moja ya majina kwenye orodha ya uhamisho wa Simba. Zaron Maki alitazama kipande cha video zake. Simba itawasiliana na Al Ahly wiki ijayo ili kuangalia hali yoyote. Hakuna mazungumzo zabuni ya moja kwa moja kutoka kwa Young Africans, Al Ahly au Al Merrikh kwa hivyo ama hata mpaka hivi sasa, na hivyo kwa kiasi kikubwa kinachosubiriwa ni taarifa rasmi mara baada ya Simba kuwasiliana nao rasmi uongozi wa Al Ahly na kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa rahisi na kizuri kwa upande huo, kwa sababu Simba amewekeza nguvu ya kuona namna gani ambavyo wanaweza kukiboresha kikosi chao hicho mara baada ya kushindwa kufanya vizuri katika msimu uliomalizika, na kushindwa kwao kufanya vizuri ni kushindwa kutetea makombe ambayo msimu uliopita au misimu kadhaa iliyopita walifanikiwa kuweza kuyaweka kibindoni, na hivi sasa kinachosubiriwa kwa kiasi kikubwa ni kuweza kuona uwezekano wa kupata baadhi ya nyota kwa ajili ya kuziba nafasi. Wamekuwa kitajwa kina Manzoki, wamekuwa kitajwa kina Bobans, wakile pia amekuwa kitajwa Luis Miquissone. Na habari kwenye meza ambayo pia tumekuwa nayo ni kuhusiana na vilabu vinne ambavyo vilianza kuonyesha nia ya kutaka kumsajili Luis Miquissone, ikitajwa Simba Sports Club hapa nchini Tanzania, Young Africans hapa nchini Tanzania, Al Hilal pamoja na Al Merrikh za Sudan. Al Ahly pia wanataka kumuuza Miquissone au kumtoa kwa mkopo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wao wanataka kuvifanya kwa ajili ya kuweza kuboresha pia kikosi chao katika msimu ujao wa 22-23. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza kuniandikia pia, mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kupitia kwenye kurasa mbalimbali, lakini pia kwenye uwanja wa comment, na hapo ndio itakuwa nafasi ya kuweza kukujuza wewe ni wapi Ambapo kwa kiasi kikubwa uelekeo wa taarifa hizi mbalimbali unavyoendelea kuchukua nafasi. Taarifa ziko nyingi, lakini kwa uhakika zaidi endelea kutufuatilia kisha kwamba una subscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Na kuletea taarifa hizo kwa uhakika, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Naitwa Kevin Novat.